La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikueleze mke mwenzangu. Kuna mambo nayasikia huko mtaani, maneno maneno huko mtaani nayasikia. Kama ni ya kweli, naomba achana nayo, maana mimi ni binadamu na wanaoongea huko pia ni binadamu. Mimi siwezi kujua kama ni ya kweli au ni ya uongo.
Maneno gani hayo?
Kuna kijana unatoka naye hapa mtaani, na huyu kijana kila ukitoka naye lazima kurekodi.
Mimi nitoke na mwanaume mwingine tena nje? Kwani mume wangu anilizishi? Nakosa nini humu ndani mimi? Na mwenyewe unalijua hilo swala. Yaani mwanamke mjalana wewe. Fezuli mkubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kilivyo kwanza. Anaonekana mstaarabu kumbe Firauni mkubwa wewe.
Lakini naomba samahani kwanza.
Lakini imetanguliza samahani. Mimi nijua unaniita hapo niambie maneno ya msingi kumbe unaweza kuongelea utopolo wako huo. Sasa nikwambiaje? Hapa bega kwa bega sing'oki. Nahisi wewe unapanga njama unitoe kwenye ndoa. Sasa umeblow. Shetani mkubwa wewe. Sasa nikwambie unipate kwa staili hiyo. Mimi ndo bi mdogo. Yaani unafanya chokochoko zako ili mradi mimi hapa nitoke. Sitoki hapa bega kwa bega na wewe. Ukimwona vile unamwona mstaarabu kumbe nyoo.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Ungejua mimi ndo nilomshauri mume wangu akakuoa wewe. Alafu leo unaniletea dharau.
La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu. Na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia niliyowatukana, na hapa kutorudia niliyowasengenya.
Naenda uvili angani kimanzili, naenda uvili angani kimanzili, ukoko kutelura batatu ni kimanzili. Ah! Jamani. Naenda uvili angani kimanzili, naenda uvili angani kimanzili, ukoko kutelura batatu ni kimanzili. Aya.
Hodi hodi mganga.
Karibu. Hapo ndo unapofeli. Salamu alaykum inaingilianaje na hapa? Niambie shida zako.
Mganga, mimi nimekuja hapa na shida. Mke mwenzangu ananifuatilia sana. Na mwisho jana tumeweka kikao. Kashajua hadi mchepuko wangu wa nje. Sasa mimi nachotaka mganga unisaidie. Nimpeperushe kama upepo.
Naheshimu kazi yangu ndo inaniweka mjini, anaonilinda Mungu na ndo maana najiamini. Oh. Hey! Tulia, ni kitu hizi sana hicho. Yaani mimi kwangu hapo napiga na maliza. Si unataka uwe mama mjengo?
Eh, ikiwezekana muue kabisa.
Nisubirie.
Tuambia mabaya namwongelea bila huruma kumuonea, unazini na huyu unazini na yule, hebu fanya nusura ndugu.
Yaani mpenzi wangu hapa nimevurugwa, nimechanganyikiwa vibaya mno.
Kivipi yani?
Si yule mke mwenzangu anapenda sana kunifuatilia, yaani chokochoko zake mpaka sasa hivi kajua kama mimi na mchepuko nje.
Hivi mwanamke ana shida gani lakini? Alafu na kingine usichokijua, yule mwanamke alikuwa ananipenda mimi.
Anakutaka?
Ndio. Majuzi kati hapa alikuwa ananitongoza, mimi nakupenda. Nikamwambia ah, mimi sio wewe sio vitu vyangu. Ah, mimi sikupendi. Mbona nikamkataa. Sasa cha kufanya, unajua bana, mimi sina kazi. Kula kwangu, kuvaa kwangu na kutegemea wewe. Sawa bana. Huyu mwanamke mimi nitamshughulikia. Nitamkomesha. Nilikuwa naomba uendelee kunivumilia hivi hivi. Sawa. Nikipata kazi tu mimi nakuchukua pale pap na kuoa, unakuwa mke wangu wa halali.
Nalijua hilo. Na ndio maana sasa nimetoka kwa mganga.
Ndio. Ndio.
Nimeenda kumkomesha yule mwanamke, maana ana kielele sana. Sasa hapa mimi cha msingi ngoja niwahi kwanza.
Ndio. Ndio.
Yule ustazi saizi atakuwa yupo njiani anarudi.
Sasa wewe wahi. Ndio, basi kuwa makini.
Sawa.
Niachie mimi, niachie mimi.
Haina shida.
Talimaliza hivi.
Unazini na huyu, unazini na yule, embu fanya nusura ndugu oe, usifanye kufuru.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah tabaraka wa taala katika vitabu vyake tukufu amesema, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirikahu. Kwa maana sasa ya hadithi hii Allah anasema hakubali ibada iliyo na ria au shirki. Kwa maana hiyo siku.
Wa alaikum salam.
Mume wangu, leo nina habari njema.
Habari ipi hiyo mke wangu?
Nimetoka dispensary kupima na ujauzito.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ha? Allah tabaraka ametujibu kilio chetu.
Kweli?
Mke wangu una ujauzito?
Ndio mume wangu, na ujauzito.
Unajua mke wangu, mimi nilikuwa na tamani sana nikirudi nyumbani kuta watoto wakicheza, na ndio kilio changu kilikuwa kikubwa kwa Allah tabaraka. Leo amenijibu hatimaye. Kweli Mwenyezi Mungu acheleweshi mke wangu, na namuomba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia mpaka mke mwenzio pia naye apate mtoto pia. Pate watoto wangu wawili hapa, inshallah tabaraka atasaidia.
Inshallah.
Na mwenzio yuko
Katoka.
ameelekea
Hajaniaga.
hajakuaga. Kwa hiyo ina maana mnafichiana maasi, si ndivyo?
Hapana.
Sasa ni nini hiki kilichotokea? Othman, hapana mume wangu. Ha? You think you can write me?
Ndio.
Ha? Yaani mimi najua kabisa wewe ndo malkia wa falme hii, kwamba yule amekuja hapa inabidi akuage wewe. Leo hii anaondoka bila kukuaga wewe. Nyinyi kutakuwa kuna mchezo mnaufanya wake zangu.
Othman, uniamini mkeo?
Na kuamini, lakini sasa kwa nini yule katoka jaaga? Shida nini?
Sielewi.
La ilaha illa Allah.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salamu, mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Huko ulipotoka vipi?
Ah, uko ulipotoka tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuko wazima.
Niambie.
Yaani kuna vitu vinanichanganya sana.
Vitu gani tena?
Si yule mke mwenzangu, yaani anapenda kunifuatilia sana. Na hapo wenyewe nimetoka kwa mtaalamu, ni mwai ili asimjue mchepuko wangu ni nani natoka naye.
Yastakafirullah, yastakafirullah. Ndugu yangu, wewe ni mtoto wa Kiislamu. Unaenda kwa mtaalamu kweli? Unaamini sana waganga eh? Eh? Na umeolewa na ustazi kabisa na swali swala tano. Haya, huyo mke mwenzako kakufanyaje? Mpaka umeamua kwenda kumloga?
Astaghfirullah. Kweli mafilauni wapo wengi. Mimi nijua wewe, mimi na wewe itakuwa letu moja, kumbe unaanza eti oh start kitu gani? He? Yaani kuanzia sasa hivi. Yaani mimi na wewe tusijuane. Mimi nijua mtu wa maana, kumbe ndio wote niye mafilauni. Muangalie shetani wewe.
Sawa. Kama umeamua kuvunja urafiki, sikulazimishi, lakini kaa ukijua. Bora niwe na yule kule nimsaidie, nimtetee, ila Ukiendelea na huo ujinga wako, nitamfuata mwenyewe mume wako, nitamwambia ukweli. Na
Hebu nenda zako kule, muangalie shetani mkubwa.
mimi naenda ni shetani. Mwanamke unaonekana mzuri kumbe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu mume wangu.
Mbona saizi umekaa hapa wakati leo ni zamu yako?
Mume wangu, mimi nimechoka na vituko vinavyoendelea humu ndani.
Vitimbwi gani?
Mke wako ananinyanyasa sana. Yaani mimi nishachoka. Yaani ninachofanya hapa mimi bora hata niondoke tu. Nikuache na mke wako. Mimi kanitafutie sehemu nyingine, siwezi tena kukaa tena hapa.
Unasemaje? Uniache mimi na mke wangu. Wewe ni nini wangu?
Mke wako mume wangu.
Sasa kwa nini unazungumza hivyo?
Mimi nimechoka, mke wako ananinyanyasa sana, nyanyasa sana. Naambia eti mimi nazini nje. Mimi nakosa nini kwako Osu? Na mume wangu swala tano.
Anakuambia wewe unazini nje. Ana uhakika? Hmm? Sasa mimi ningekuomba jambo moja mke wangu. Mimi nitafanya kikao ili anidhihirishie hili jambo ni la kweli au sio la kweli. Kama la kweli inabidi anithibitishie. Na ulikuwa unadhini wapi na nani uliodhini naye. Na kama ni unafiki, mimi katika nyumba yangu unafiki sitaki hata siku moja. Kama ni unafiki nitafanya maamuzi magumu. Na wewe kama kweli unafanya hiki kitendo, kama nikigundua kweli unafanya hiki kitendo, maana yake kesi lazima usikize pande zote mbili. Nitafanya maamuzi magumu sana. Umenielewa?
Maamuzi yapi ya mume wangu?
Najua mimi Othman naenda msikitini,
Sawa mume wangu.
na wewe inabidi ujiandae.
Sawa mume wangu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam mama, karibu.
Asante. Hivyo mke wangu unafiki umeanza lini?
Unafiki?
Unajua Mairam, wewe ni Muislamu. Wewe hiki kichwa chako kimehifadhi juzuu 30 za Qur'ani. Umekuwa katika maadili ya dini ya Kiislamu. Umefundishwa na wazazi mpaka nikaja kukuoa wewe. Leo hii sasa unaanza kuchukua mambo ya Uswahilini unayaleta katika himaya yangu, unaanza kutengeneza unafiki, unaanza kuwa mnafiki. Hiki kitu nani kakufundisha? Kuna mwalimu eh?
Hakuna.
Kuna mwalimu anakuharibu, si ndivyo? Unataka kutoka nje ya sheria zangu mimi Osman Abdalla, si ndivyo? Huh? Do you have a teacher? Just tell me now. Nakuuliza.
Hapana mume wangu.
Sasa kwa nini unakuwa hivi? Unatengeneza mambo ya Kiswahili unaleta kwangu. Unamtengenezea mwenzio mambo sio ya kweli kabisa. Unamwambia kwamba yeye anazini. Una uhakika? Una uhakika na hiki kitu? Nakuuliza wewe, una uhakika?
Hapana, sina uhakika. Lakini kuna maneno nilikuwa nasikia nje huko. Ndio nikamfuata mke mwenzangu na kumwelekeza wewe usifanye hivi na hivi, ila mwenzangu alipaniki na kunitolea maneno machafu. Ila mimi sijafanya kwa ubaya mume wangu.
Una uhakika unachokiongea ni kweli?
Yeah.
Usiokuwa unaongea baada ya kuna mimi nimekasirika.
Hapana.
Kweli kabisa.
Ni kweli. Mimi sio mnafiki mume wangu. Nimemuita tu mke mwenzangu na kumwelekeza.
Hiki kitu sitokifumbia macho hata siku moja.
Wallahi mume wangu mimi sijafanya hivyo. Siwezi kumfanyia mwenzangu hivyo. Wakati mimi ndio nilosababisha mpaka ipo hapa nyumbani kwetu. Mimi ndio nilokufanya mpaka ukamuoa mume wangu. Kwa nini nifanyia yote? Kwa nini mtolee unafiki?
Tafanya kikao.
Basi naomba mume wangu tukae kikao tuongee. Mimi
La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu. Na hapa kuto.